Kama viongozi wetu walivyosema, maisha yanaendelea, hatuwezi kuacha kila kitu, ratiba zinaendelea, lakini kikubwa ni tahadhari ya kimsingi kuhusiana. Hata katika zoezi hili ambalo tutalianza tarehe 2 mpaka tarehe 4, mambo makubwa mawili yanatekelezwa ambayo katika boresho la kwanza hayakufanyika. Jambo la kwanza, tunaliweka wazi daftari letu sasa. Hiyo ni jambo la msingi sana kwa wale wote ambao walijiandikisha hapo awali, walifanya maboresho yao, sasa ndio tunaonyesha katika hicho kituo ulichojiandikia. Hebu kaangalie kama jina lako limo, kama taarifa zako ziko sawa. Na hapa ndipo watendaji wangu wa mitaa, watendaji wa kata, mtapewa nafasi kubwa sana kuhamasisha wananchi katika mitaa yenu waende wakaangalia ile daftari, jina lako lipo, ndicho wewe, picha yako iko sahihi, taarifa zako zimechukuliwa kama zilivyo. Sio wewe umekuja pale mem pale kwenye daftari kumesema ke, wewe hujaangalia, siku kufika kule, siku kupiga kura watu wamekukatalia, taarifa zako haziendani.
Shika vizuri, shika vizuri, chukua vizuri.
Ah, jamani, ndio mimi hapo. Unasema ni mama, wewe baba na madevu yako, wapi na wapi? Waangalie. Na kazi ya pili katika zoezi hili ni uboreshaji na ule uboreshaji tunaofanya, ambao nyinyi wataalamu ndio mtakuwa katika ngazi ya kata. Mtu kagundua kuna tatizo katika kata yake, katika kituo chake kile, anarudi kufanya marekebisho ambao nyinyi wataalamu ndio mnafanya hiyo. Mtu akujiandikisha katika stoka siku za nyuma, awamu ya kwanza daftari letu, awamu ya pili maboresho haya, anakuja sasa kwamba nilijisahau, sikuwepo, nilisafiri, mimi naomba nijiandikishe. Hao ndio mnafanya nyinyi wataalamu wangu, mnafanya zoezi. Watanzania wana tabia ya kubadilika sana. Sisi tunaweza tukategemea kwamba zoezi hili linaweza likachukua watu wachache sana, lakini inawezekana kabisa katika kituo chako ukashangaa. Yapo mambo mawili ambayo lazima muyategemee. Inawezekana kwa ajili ya hii korona, wanafunzi, wanavyuo, watu mbalimbali wako katika sehemu mbalimbali, wanaweza wakadhani wakapata uoga kwamba Oktoba itanifanya mimi niwe nyumbani wala sio chuoni ambako nilijiandikishia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kituo chako kina watu wengi kuliko mtu mwingine. Usijenge uoga, wewe fuata taratibu na maelezo ya wataalamu watakupa. Nimewaelewa, tumewachagua katika kundi la watu wachache wanaoelewa. Watu watakiwa 100, 200. Mimi naamini kwamba kwa siku tatu mtakamilisha hilo na daftari letu litakuwa sahihi. Niwaombe sisi wenyewe wote wataalamu katika ngazi ya mkoa, ngazi ya jimbo na taifa, tuko standby, hatujui katika hali hii imekuwa ni delicate time. Tutakuwa na wale wachache ambao wanabadilisha, wale wachache ambao wameamini katika hizo siku tatu tutafanya vizuri vizuri zaidi na Mwenyezi Mungu atujalie.
Jamaa. Mimi message za WhatsApp ndio ikakata. Cha ujinga.
Ndugu zangu, mimi nisichukue nafasi yenu kubwa, niwaruhusu katika nafasi hizo chache, pitieni yale ambayo wataalamu wetu watawaambia. Masaa yatakuwa ni machache, lakini kila fomu itakayosomeshwa hapa ielewe vizuri.
Notification imekuja yenyewe.
Wengi wetu tumeshashiriki katika maboresho hayo na mazoezi hayo siku ya awali. Naamini kwenu hayatakuwa ni matatizo makubwa sana. Jikumbusheni, zioneni zile changamoto ambazo mlikuwa mnaziona awali na mnatatua vipi. Wako wataalamu kutoka tume watatusaidia kurekebisha vipi. Ninaamini uboreshaji huu utakuwa mzuri, utakuwa ni sahihi sana. Niwaombe ndugu zangu watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, maafisa wangu wa habari, taarifa ziende katika vyombo vya habari.
Hata nishikie hiyo inayorekodi moja kwa moja.
Zoezi linaanza Jumamosi, linaisha Jumatatu tarehe 4. Lakini mwananchi kita kila mtaa wake haelewi to the dot.
Nifanyie stop.
Moja, nenda kaangalie daftari lako kama jina lako liko katika kituo hicho cha kujiandikisha na taarifa zako ziko sahihi.
Hutaki kwenda, angalia wenzetu wa tume pamoja na habari, tuambieni utaratibu ule wa kimtandao ni jinsi gani niko nyumbani, mimi naweza nikaangalia kadi yangu ile kwamba iko katika sahihi. Kila mwananchi ajiandikishe. Na pili, nyinyi wataalamu ambao tutaweka katika ngazi ya kata, tumieni weledi wenu kwa ajili ya kurekebisha hayo marekebisho yanafanyika kutoka katika kata yako, kutoka kwenye vituo mbalimbali. Ninaamini katika baada ya masaa hayo machache, siku hizo chache tutakazokuwepo hapa, tutakuwa salama.
Instagram nataka nifanye live.
La mwisho kabisa ni waombe tafadhali, tahadhari. Hali ni mbaya, sisi watumishi wa tume saizi tusiwe chanzo cha kuleta maambukizo. Wewe mwenyewe chukua tahadhari pale ulipo. Wewe mwenyewe chukua tahadhari kwa wale wateja wanaokuja kwenye kwako. Wataalamu wote ambao watakuwepo katika kituo, kama mmepewa taratibu ni jinsi gani utakaa umbali hadi umbali, sijui kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, sijui sanitizer tu, vyovyote, na tuhakikishe kila mwananchi anayekuja hapo amevaa barakoa.
Mtandao uko chini.
Watendaji wangu wa mitaa, watendaji wangu wa kata, huku waambieni wananchi wanapokuja kwenye uandikishaji wetu au wamevaa tahadhari. Unakutana na watu mbalimbali, tahadhari. Hali ya Iringa sio mbaya, lakini ya kitaifa tunasema bado ni mbaya, na kama ni dunia tunasema zaidi ni mbaya. Tahadhari, riski yetu iko katika hali ambayo ni ajabu sana. Kwa kila mtu achukue tahadhari kwako wewe na kwa taifa. Kwa hayo machache, kwa heshima taadhima, naomba kusema mafunzo yenu haya ya siku moja uboreshaji katika awamu ya pili nimeyafungua rasmi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie katika siku tatu za mapambano. Asanteni sana.